On the mic, MC Kato Kisha.
Dunia ina watu wengi sana, lakini ukazunguka ukaweza kumwona Samuel peke yake. Samuel ana utofauti gani ambao uligusa moyo wa binti yetu Martha? Sifa za Samuel hasa ni zipi ambazo hatuzifahamu? Ni mtu wa namna gani?
Kwenye kitabu cha Biblia Wakolosai kama sikosei 13 wanazungumza mengi kuhusiana na upendo. Wanasema upendo huvumilia, upendo hautakabali, hauhesabu mabaya. Vyote vinavyohusiana na upendo kwa kweli vyote nimeviona kupitia kwa Samuel.
Vyote umeviona kupitia Samuel. Bwana jamani, mnasikia maneno hayo? We Samuel, hatujakupa kibali ujue. Hatujakuruhusu bwana, sio mchezo. Upendo upo, nimeuona hapo. Na mimi nimepiga jicho nimeona upendo hapo. Sasa wewe ulikutana wapi na ndugu yetu bwana Samuel huyu? Mungu ana namna yake ya kukutanisha watu.
Kama yalivyo ya Mungu ni mengi, basi hata katika yetu kwa kweli ni mengi. Binafsi siwezi kuelezea where tumekutana. Naamini ni mkono wa Mungu umetukutanisha.
Safi sana, safi sana. Kwa kweli familia ya Masawe imemlea vizuri, imemlea vizuri binti yetu Martha, anaonekana amejawa neno la Mungu. Reference yake yote ni Wakolosai, wa Filipi, wa namba, unaona mambo haya. Asante sana.
MC Kato Kisha baby.